Kwa hivyo najua nyinyi ni watu, ni binadamu, ni watu wako na roho, ni watu wako na akili, ni watu wako na nidhamu. Na hata saa ile walikuwa wanatuangalia, wanakuwa wanafikiria kwa sababu watu wako na chafu ni wezi. Watu ambaye ni tabu tu tuko nayo, lakini sisi ni binadamu. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ninasema tukiongea hapa, nikiomba muende vile tumewapanga ndio tuweze kupata haraka na muweze kwenda kupika nyumbani, na Mungu awabariki, awafanye vyema, kwa sababu nyinyi ni watu ambaye Mungu anawapenda. Kwa hivyo leo tu tukuje tuchukue ile tutaweza, alafu tutatafuta ajira, kila mtu ajipatie chakula, si ndio? Hivyo ndio mnataka? Na nyinyi? Au mnataka kuletewa chakula kila siku? Mimi ningetaka tufike mahali kila mtu ako na ajira na anajipatia mradi ya kila siku. Ndio maboys wa mama, tumesema leo munikubalie, nikiomba muache kina mama waende kwanza, si ndio? Na mimi muachwe na mimi munilinde. Mnaweza? Mnaweza nyinyi na nyinyi? Kwa hivyo tuache kina mama wapatiwe waende, alafu boys wa mama wanapatiwa, lakini msiniache peke yangu hapa. Mkipatiwa mnaenda na tuweke nidhamu
Serikali yetu inajali watu wetu. Serikali imeona kuwa Kenya nzima kuna shida, na hata leo tunatarajia mvua zaidi ya kuliko jana. So kitu tunataka kuambia, tafadhali pale muko musipigane na hali ya hii floods, kwa sababu floods ni natural disaster, na mukipigana nayo, mumeona, tumesikia mabasi zinaenda na watu, matruck zinaenda na watu, magari zinaenda na watu, hata watu wanaoshwa na hiyo mafuriko, si ndio? So lazima muwe very very careful.
Haya, gunia moja ya maharagwe, gunia moja ya mchele.
We love you, we respect you. Ndio tuweze kumaliza. Munisaidie kusauka pande ile ndio tuweze wachungaji, ndio tuweze kumaliza haraka.
Tafadhali vijana hapo nyuma, tuweze kurudi nyuma, tupeane nafasi.
Them down. Mna wamama tu nyamazeni sasa. Hebu mwambie wachukua 10 pande hii, tunachukua 10 kwa kina mama. Hapo ni sawa? Basi tuwe pande hii na watu wa move kidogo.